Kumleta mtu kwa pingu, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu.
Spika Ndugai amtuhumu CAG kulidhalilisha bunge, amtaka ajisalimishe kwenye kamati.
Inakuwa kama na watoto pia wanawachanganya kiakili.
Utaratibu sio mbaya sana kwa sababu.
Temeke elemewa na wingi wa wanafunzi, shule za msingi zageuzwa kuwa za sekondari.
Mtumishi hawezi kuwa mheshimiwa.
CCM yapiga marufuku viongozi wake kuitwa waheshimiwa, sasa ni ndugu na comrade pekee.
Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya Adhuhuri, Alasiri, Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Fuatilia pia kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemtaka mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kufika mbele ya kamati ya maadili na kujieleza kuhusu kauli aliyoitoa nchini Marekani katika mahojiano na vyombo vya habari ikidaiwa amelidhalilisha bunge kwa kusema kuwa ni dhaifu. Spika Ndugai amemtaka CAG kufika kwa hiari yake kwenye kamati ya bunge Januari 21 mwaka huu, huku pia akimtaka na mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee kufika kwenye kamati hiyo Januari 22 mwaka huu, akidaiwa kunukuu maneno ya CAG kuwa bunge ni dhaifu. Allen Silvery ana taarifa zaidi.
Spika Ndugai anajitokeza mbele ya waandishi wa habari jijini Dodoma ikiwa ni siku chache baada ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad kuzungumza na vyombo vya habari huko nchini Marekani, ambapo Spika Ndugai amesema CAG Profesa Mussa Assad alitoa kauli ya kudharau bunge.
Pamoja na kwamba analindwa na katiba, namshauri sana CAG ajitathmini upya. Hatutavumilia hata dakika moja kudharauliwa na mtu yoyote, na tutakasirika zaidi dharau hizo ukizifanya nje ya nchi. Kwa hiyo CAG Profesa Mussa Assad anapaswa kufika kwenye kamati hiyo niliyotaja ya maadili ya Bunge tarehe 21 mwezi huu 2019. Na kazia wito huu atokee tarehe 21 ili aende kujieleza kwenye kamati na kuthibitisha maneno yake huko Marekani. Na mnafahamu pamoja na kwamba hatuna polisi, hatuna nini, lakini tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu. Kwa hiyo natumaini wito huu atauzingatia, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu. Lakini pia tunatoa wito maalum kwa Mheshimiwa Halima Mdee na yeye afike mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya Bunge tarehe 22 mwezi wa kwanza 2019 kwa maneno aliyoyasema hivi karibuni kupitia mitandao na picha zake zinaonekana, na mnukuu, anasema Halima Mdee kwamba roho ya mwenendo wa nchi inategemea uimara wa bunge. Sasa CAG amesema bunge ni dhaifu. Ni kweli, na mimi kama mbunge vipindi vitatu nathibitisha hilo. Na yeye naye aje naye, baada ya kusemea vichochoroni huko aje aseme. Na ikumbuke huyu tumeshampa adhabu kadhaa huko nyuma kwa kutokuweza kutawala ulimi wake na mdomo wake, lakini bado anajiingiza katika matatizo kila wakati. Nimhakikishie hatujachoka, sisi si dhaifu kama anavyofikiri.
Katika hatua nyingine, Spika Ndugai mbali na kulani kitendo hicho cha kudharau bunge kinachodaiwa kufanywa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad, pia ameonyesha kusikitishwa na jambo hilo.
Na kamati kama haijajiridhisha na jambo inahitaji ukaguzi zaidi, ni wao wanaoagizwa kwenda kukagua zaidi na kuleta ripoti. Kwa hiyo kama kuna upotoshaji wowote Ndani ya kamati ya bunge na bunge, kwa maana hiyo, kwa sababu kamati inapokaa ni kama bunge limekaa. Na kama profesa anasema maneno haya, basi mpotoshaji namba moja ni yeye na maafisa wake, kwa sababu wao ndio wameenda field, wao ndio wamekagua, wao ndio wanaleta ripoti, wao ndio washauri wa kamati. Kama bunge alikuchukua hatua zipi alitaka bunge lichukue?
Sasa ni wazi kwamba mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad anahitajika mbele ya kamati ya maadili ya Bunge kutolea ufafanuzi juu ya kauli yake aliyotoa nchini Marekani kwamba bunge ni dhaifu. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Kauli ambayo aliitoa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN iliyomtia matatani ndiyo hii.
Ni jambo ambalo kimsingi ni kazi ya Bunge. Kama tunatoa ripoti inaonyesha kuna ubadhirifu halafu hatua hazichukuliwi, huo kwangu mimi ni udhaifu wa Bunge. Bunge linatakiwa lisimamie na kuhakikisha kwamba pale penye matatizo basi hatua zinachukuliwa. Sasa sisi kazi yetu ni kutoa ripoti tu, na huo udhaifu nafikiri ni jambo la kusikitisha, lakini ni jambo ambalo tunaamini muda si mrefu huenda litarekebishika. Lakini tatizo kubwa tunahisi kwamba Bunge linashindwa kufanya kazi yake kama inavyotakiwa. Na sitaki kuwa labda nasema jambo hili kwa sababu kuna husisha watu fulani hapa, lakini nafikiri Bunge likifanya kazi yake vizuri, hata udhaifu ambao unaonekana utakwisha kabisa.
Profesa Mussa Assad, mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali yani CAG. Muhula mpya wa masomo umeanza nchini leo ambapo wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari wameanza masomo kipindi hiki ambacho serikali inaendelea kufanya juhudi kuhakikisha wanafunzi zaidi ya 133,000 waliofaulu wanajiunga na masomo yao. Manispaa ya Temeke, Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yaliyoelemewa na wingi wa wanafunzi, na hivyo imelazimika kubadili baadhi ya shule za msingi kuzifanya kuwa sekondari ili wanafunzi 17,000 waliofaulu waanze masomo yao. Hatua hiyo imesababisha kadhia kwa baadhi ya wanafunzi waliokuwa wanasoma shule ya msingi zilizobadilishwa kuwa za sekondari, huku baadhi ya wazazi wakisema utaratibu uliotumika haukuwa sawa. Temaluge Kasuga amefuatilia suala hili.
Baada ya halmashauri ya Temeke kuamua kutumia baadhi ya shule za msingi kuzifanya za sekondari kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao wameweza kufaulu kwa mwaka 2018-19, tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wazazi ambao watoto wao wanakwenda sekondari, wanatumia shule hizi ambazo sasa zitakuwa za sekondari baada ya kuwa za msingi, na lakini pia wazazi ambao watoto wao walikuwa shule hizi wanatumia kama shule za msingi na sasa wamepelekwa shule zingine ili kupisha wanafunzi wa sekondari kusomea katika shule hizi.
Utaratibu sio mbaya sana kwa sababu wanafunzi waliofaulu ni wengi sana, na wasingetumia njia hii, kwa maana hiyo tungeshindwa kuwaendelea na masomo. Lakini kwa utaratibu waliopanga huu, sasa hivi mwanafunzi wangu mwanangu atasoma kama kawaida.
Inakuwa kama na watoto pia wanawachanganya kiakili. Tamko hili afadhali wange kipindi walivyofunga shule ile wangewapa barua, pelekeni wazazi tarehe fulani kuna kikao. Lakini hawakuwapa, wametumia watoto ambao wanakuja zamu shule. Sasa utakuta kama kwangu mimi alikuwa ameenda likizo, ilikuwa zamu yake tarehe 27 hajaja. Hii asubuhi leo ndo nasikia kama kuna shule ya Muungano, shule ya Ndalala, shule ya Serengeti ambazo zimetawanishwa wanafunzi wanaenda mashule mengine. Kwa hiyo nakuja hapa tangu saa 1:15 mpaka saa hizi jina la mwanafunzi wa kwangu halijaonekana.
Idadi kubwa ya wanafunzi waliofaulu darasa la saba kuingia kidato cha kwanza kwa mwaka 2018-19 ya takriban 17,000 ndio inayosukuma halmashauri ya Temeke kuwaondoa wanafunzi kwenye baadhi ya shule za msingi ili kupisha madarasa hayo kuweza kusomewa na wanafunzi wa sekondari, ambapo mkurugenzi wa Temeke anasema hakuna mwanafunzi atakayeachwa endapo tu alifaulu darasa la saba.
Hatumwachi hata mtoto mmoja katika wanafunzi 17,120 wote wanakwenda sekondari. Kwa hiyo tumepunguza sekondari, shule za msingi zingine zilikuwa na wanafunzi 400, tumewagawanya wale wanafunzi 400, tumewapeleka kwenye shule zingine kwa kulinganisha, kwa kuangalia distance ya mtoto anatoka wapi, ili mzazi asiingie kwenye gharama. Na wazazi tuliwashirikisha.
Tumewaambia jambo hili tufanyeje, wakasema tukifanya hivi, kuna wengine wameitikia very very possibly.
Tayari wapo katika madarasa, wanachokisubiri sasa ni kuanza tu kwa zoezi zima la kuanza kupata elimu yao ya sekondari.
Shule ya sekondari Muungano. Sawa? Karibuni sana.
Serikali kwa sasa ipo kwenye mkakati wa kuhakikisha wanafunzi 133,747 waliofaulu na kushindwa kuchaguliwa kutokana na uhaba wa madarasa wanaendelea na masomo, ambapo hatua kadhaa zimechukuliwa ikiwa ni pamoja na ujenzi wa vyumba vipya vya madarasa, kubadilisha matumizi ya baadhi ya shule na kuweka zamu za kuingia kwenye shule kubwa za mjini. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kuanzia sasa ni marufuku kwa viongozi wa chama hicho kuitwa waheshimiwa na badala yake utambulisho utakaotumika ni wa majina ya ndugu na comrade tu. Hayo yamesemwa leo na katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Humphrey Polepole akisema ni maagizo ya mwenyekiti wao ambaye pia ni rais wa Tanzania Dr. John Magufuli.
Imekuwa ni desturi ya chama chetu cha Mapinduzi tangu awali, lakini jambo hili limepata msukumo mkubwa zaidi hasa kipindi hiki cha uongozi wa awamu ya tano wa chama chetu chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwamba viongozi kwanza ni watumishi wa watu, viongozi wa chama ni watumishi wa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni watumishi wa wananchi wa Tanzania. Sasa mtumishi hawezi kuwa mheshimiwa. Hivyo basi chama wakati wote chini ya wenyekiti wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli wakati huu ni maelekezo kwamba viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi wataitwa kwa neno ndugu. Wengine wanaweza kutumia comrade, kwa sababu comrade ni salamu hii ya sisi wa jamaa. Lakini hii ni kuendelea kuhakikisha kwamba viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanaendelea kuwa wanyenyekevu, wanaendelea kuwa watu ambao ni wa kujishusha na wanaoweka mbele maslahi mapana ya chama na taifa.
Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa CCM. Bado uko nasi, hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu hapa ni Charles. Hapo baadaye. Wahandisi wawili wa maji watumbuliwa wakidaiwa kutoisimamia vyema miradi. Na wafanyakazi serikalini waondolewa hofu juu ya malipo ya mishahara mipya.
Tumerejea tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam News. Mimi ni Charles, mwenzangu Ivona. Mhandisi wa maji mkoa wa Ruvuma Jenes Kimaro pamoja na aliyekuwa mhandisi wa maji wilaya ya Mbinga ambaye sasa yupo Mbeya vijijini wamesimamishwa kazi wakidaiwa kushindwa kusimamia miradi 6 ya maji iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 842. Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametangaza kuwasimamisha kazi akiwa wilayani Mbinga mkoani Ruvuma baada ya miradi hiyo kukamilika lakini haitoi maji, ambapo waliohusika kwenye kufanya upembuzi wa miradi hiyo ni wao. Mawazo Mwaijengo anatueleza zaidi.
Naibu Waziri wa Maji Jumaa Aweso leo yupo katika kijiji cha Litumbaliosi wilaya Mbinga vijijini mkoani Ruvuma. Ni katika harakati ya kutatua kero ya maji kwa wananchi wa vijiji hivyo.
Ukishindwa kuleta maji hapa Luagala, tafuta kazi ya kufanya.
Lakini msafara wa naibu waziri Aweso umeonekana ukisimamishwa mara kadhaa, wananchi wakimtaka atoe jibu kuhusiana na uhaba wa maji unaoendelea kuwakabili wananchi hao.
Inaonekana hatuna lolote. Tunaomba mkuu utuambie.
Visima tumechimbiwa, lakini maji hatujapata mpaka saa hizi.
Kwa ujumla wananchi wanalalamika, maadamu mmekuja wewe, tunaelewa tu mtakuwa mkombozi wetu.
Aliodesign huu mradi ni nani?
Engineer Vivian.
Vivian. Ukawa checked?
Kwa jinsi makabrasha alivyoonyesha ni kwamba alivyo design, yani kuna pale pale ofisini halmashauri alidesign na kwa approve hapo hapo.
Kwa hiyo yani hakuna cha maneno, unaona?
Na kwamba miradi mitatu wenzetu ambao walisanifu huko awali hawakufanya ile consistency ya kitaalamu zaidi.
Hiyo ndio imeathiri. Ndio maana unaona sasa hivi kila kitu hapa kinaonekana na 100%, lakini wanakuambia kwamba wanapata maji kwa saa moja.
Mkuu wa wilaya Mbinga Cosmas Msenye anauliza maswali magumu kwa naibu waziri.
Wataalamu tunao. Sasa sijajua, je, uko upungufu wa upande wa wataalamu au yako makusudi kwa upande wa wataalamu?
Vivian Mndorwa ndiye aliyekuwa mhandisi wa maji katika halmashauri ya Mbinga vijijini na ndiye aliyeongoza jopo la kudesign miradi 6 ambayo hadi sasa haitoi maji. Na baada ya hapo Vivian akahamishiwa katika halmashauri ya Mbeya vijijini.
Sasa kwa mtu ambaye hana uwezo atatupisha ofisi. Kwa hiyo mhandisi wa mkoa wa Ruvuma, mhandisi ambaye aliyekuwa hapa Mbinga amehamishiwa Mbeya, wote tumewasimamisha kazi. Kwa hiyo kubwa ninachokuomba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wape ruksa mkurugenzi wako pamoja na mhandisi wa maji wa Mbinga. Ninavyoondoka Dodoma leo, naomba wao kesho wao wamefika ili tuzungumze ni namna gani miradi hii tutaikamilisha kwa wakati, wananchi hawa wa Litumba Ndiosi waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.
Miradi hii imekamilika kwa 100%, lakini haina dalili yoyote ya kuleta maji hapa Litumba Ndiosi. Kwa hiyo wananchi wanaendelea kukabiliana na adha hii kwa muda mrefu. Mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi wa serikalini kulipwa mishahara mipya pamoja na motisha kinatarajiwa kumalizwa pindi tathmini inayofanywa kwenye wizara na taasisi za serikali utakapokamilika wakati wowote chini ya Tume ya Mishahara na Motisha. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hayo akiwa Dodoma alipopokea maandamano ya amani ya vyama vya wafanyakazi wakipongeza uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli kufuta mfumo mpya wa kikokotoo cha malipo ya wastaafu. Nurdin Selemani anaeleza zaidi.
Wafanyakazi kutoka wizara na taasisi mbalimbali za serikali zilizopo mkoani Dodoma wakiingia eneo la Nyerere Square kutokana na kukoshwa na uamuzi wa rais kusitisha mfumo mpya wa kikokotoo. Wakiwa hapa pamoja na Waziri Mkuu Majaliwa, wakaimba wimbo wa mshikamano, ambapo katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA Dr. Yahya Msigwa akatoa ujumbe wake, kisha Jenista Mhagama, waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, naye akabainisha wanachokifanya.
Wafanyakazi wa Tanzania, hasa sisi viongozi wa wafanyakazi, tunajitosheleza. Tunaomba makundi ya wanasiasa wengine wasitumie matatizo yetu kupata kiki kwenye shughuli zao. Na hili tunalisema kwa sababu baadhi ya wanasiasa wamekuwa wanatuchonganisha sisi na wanachama wetu, wanatuchonganisha sisi na wadau wetu, kwa maana na serikali na waajiri. Sisi tunaamini kwamba kupitia kukaa pamoja kwenye meza ya majadiliano, matatizo mengi tunaweza kuyaondoa.
Baada tu ya maagizo ya Mheshimiwa Rais kutolewa, mimi na timu yangu tumeshatoa maagizo na miongozo kwa taasisi zote zinazohusika, kwa watendaji wa wizara, lakini vile vile kwa wadau wengine wote, kuhakikisha maelekezo na maagizo ya Mheshimiwa Rais yanatekelezwa vile vile yalivyotolewa.
Waziri Mkuu Majaliwa akapata nafasi ya kuongea kwanza, akaeleza nia ya serikali ya kuongeza mishahara na motisha kwa wafanyakazi hapa nchini.
Kuhusu swala la mishahara mipya, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitolea maelekezo siku ya Mei Mosi, lakini pia ameendelea kutolea maelekezo kupitia vikao mbalimbali. Naomba niseme serikali inaendelea na kukamilisha tathmini ya kazi katika wizara na taasisi mbalimbali ili kupanga vizuri mishahara ya watumishi na motisha kwa watumishi wa umma, kila mmoja na sekta yake, hasa baada ya kuwa tumefanya upunguzaji mkubwa wa watumishi ambao hawakustahili, lakini kuwepo kwa watumishi wanafanya kazi au wanafanya majukumu yao kwenye nafasi ambazo sio stahiki yao.
Kisha akagusia hatua ya serikali kulipa malimbikizo ya mishahara walikuwa wanadai, ikiwa ni pamoja na fedha wanazodai walimu.
Na hatua hii ya tatu imelipa zaidi ya bilioni 184.9 Za madai mbalimbali ya watumishi, na kati ya kiasi hicho serikali imelipa bilioni 49 kwa ajili ya malimbikizo ya mishahara kwa watumishi 28,292 ambayo yanajumuisha bilioni 19.2 za sekta ya elimu ambayo ni sekta kubwa kwa asilimia 62 kwenye utumishi wa umma kwa watumishi au walimu 16,214.
Ni Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Wakati sasa wa utabiri wa hali ya hewa na Halima Shebuge.
Habari ya wakati huu, karibu katika taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Mimi ni Halima Shebuge, na kwa saa 24 zijazo tunatarajia hali ya vipindi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo ya nyanda za juu kusini, katika mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Ruvuma, vile vile katika mikoa ya Singida na Dodoma pamoja na mkoa wa Rukwa. Hivyo basi wakazi wa maeneo hayo wanashauriwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuweza kujiepusha na athari zozote zinazoweza kusababishwa na mvua hizo. Usiku huu katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Hali hiyo pia ikitarajiwa katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma. Maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuendelea kuwa ni makavu, lakini katika upepo wa bahari ya Hindi kwa usiku huu unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, lakini kwa saa 24 zijazo ikiwemo siku ya kesho inatarajiwa kuvuma kwa kasi inayofikia hadi kilomita 40 kwa saa. Hivyo basi kusababisha hali ya bahari kuwa na upepo mkali pamoja na mawimbi makubwa, na tahadhari vile vile ichukuliwe kwa watumiaji wote wa bahari. Katika maeneo ya pwani ya kaskazini hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo, lakini katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini, mikoa ya pwani ya kaskazini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu pamoja na vipindi virefu vya jua, na hali ya ukavu pia vile vile inatarajiwa katika mikoa ya nyanda za juu kaskazini, huku katika mikoa ya Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara nako pia kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua pamoja na mawingu kiasi. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria hapo kesho kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua katika mkoa wa Kigoma. Mvua hizi zinatarajiwa kuambatana na ngurumo za radi vile vile na vipindi vifupi vya jua. Maeneo mengine ya ukanda huu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu na ngurumo za radi. Magharibi mwa nchi kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi, lakini vipindi vifupi vya jua vinatarajiwa katika mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma, na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 27 katika mkoa wa Kigoma, huku katikati mwa nchi kukitarajiwa kuwa na hali ya vipindi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi, lakini joto linatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 31. Mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Nyanda za juu kusini hapo kesho pia kunatarajiwa kuwa na hali ya vipindi vya mvua kubwa zinazoambatana na ngurumo za radi. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 29 katika mkoa wa Ruvuma. Pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya ukavu huku kukiwa na mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 32 katika mikoa yote, na upepo wa bahari ya Hindi kwa pwani hii pia unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Hivyo basi ni vizuri kuchukua tahadhari kwa upepo mkali na mawimbi makubwa. Ni hayo tu kutoka utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Mimi ni Halima Shebuge.
Abiria wanaosafiri kwenda mikoani kutokea Dar es Salaam wasota kituoni Ubungo. Na wafanyabiashara wadogo wanaoendesha biashara zao pembezoni mwa barabara Tabora.
Naam, tumerudi tena katika taarifa yetu ya habari hapa AzamNews. Wajumbe wa upinzani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameishutumu serikali ya Rais Joseph Kabila Kwa kutaka kubadili matokeo kwa kile wanachodai kuendelea kucheleweshwa kutangazwa kwa matokeo hayo. Tayari tangazo la kuahirishwa kutangazwa matokeo limetolewa na tume ya uchaguzi nchini humo na sasa yatatangazwa juma lijalo. Raymond Nyamwihula anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini humo, Corneille Nangaa, ameshatoa rai kwa Wakongomani kuwa watulivu kipindi hiki tume ikimaliza kazi yake ya uhesabuji kura.
Tunaomba umma wa Wakongomani wawe wavumilivu wakati taarifa zote zikikusanywa.
Tayari Nangaa alishaahirisha utangazaji wa matokeo ya awali hadi hapo baadaye pasipo kutoa sababu za kujitosheleza, lakini sasa anaonya wale wanaodhani wana uwezo wa kurubuni tume hiyo.
Wale wanaodhani wanaweza kuingilia maamuzi ya CENI, hapana. CENI itatangaza matokeo ipasavyo kwa mujibu wa sheria. Kuna wanadiplomasia wanajaribu kututisha.
Kutangazwa kwa matokeo hayo ya awali mwanzoni kulipangwa kufanyika Jumapili iliyopita baada ya upigaji wa kura kufanyika Disemba 30 mwaka jana.
Korosho za Tanzania zimepata soko nchini Algeria, ambapo tayari nchi hizo mbili zimeshazungumza kwa awali kufanikisha mkakati huo, na kinachosubiriwa ni mazungumzo ya mwisho ili zao hilo lianze kuingia kwenye soko la Algeria. Hayo yamesemwa leo na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro baada ya kuzungumza na balozi wa Algeria nchini Tanzania.
Wenzetu Algeria wameonyesha nia ya kutaka kununua korosho ya Tanzania. Hivyo tumefanya mazungumzo ya awali, na kutokana na mazungumzo ya awali ni wazi sasa korosho ya Tanzania itapata soko kule Algeria. Kwa hiyo tuambie wakulima wa Tanzania sasa, serikali yao ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba inawakomboa kiuchumi, ikiwemo kutafuta masoko nchi za nje. Na tayari tumeshawasiliana na wenzetu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, wamepokea swala hilo kwa mikono miwili, na sasa tunaenda kwenye mazungumzo ya mwisho ambayo yatapelekea kukamilisha zoezi hilo la kibiashara kati ya Tanzania na Algeria kwa zao la korosho.
Dr. Damas Ndumbaro, naibu waziri wa mambo ya nje. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema vifo vya akina mama wajawazito na watoto bado vinaendelea kuongezeka nchini, ambapo amewataka watoa huduma za afya ya uzazi kuwa mstari wa mbele kutoa huduma bora na rafiki ili kukabiliana na hali hiyo. Ameyasema hayo wakati akifungua jengo la kituo cha afya ya mama na mtoto Kibweni Unguja lililogharimu shilingi bilioni 3.6. Naima Haji alikuwepo kwenye ufunguzi huo.
Sekta ya afya ni miongoni mwa sekta muhimu nchini. Kutokana na umuhimu wa sekta hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea kujenga vituo vya afya katika maeneo mbalimbali ya visiwa hivi. Hapa Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anazindua kituo cha afya ya mama na mtoto Kibweni mjini Unguja, huku akiwahimiza madaktari kufanya kazi kwa uweledi ili kuondoa malalamiko kwa wananchi.
Ingawa tunasema kifo ni maandiko ya Mwenyezi Mungu, lakini vifo vingine ni maandiko ya uzembe wetu. Kwa hiyo niseme sana na wale watakaotoa huduma hapa, kazi hii ni kazi inayotaka huruma kubwa, ni kazi inayotaka ulimi laini. Ikiwa ulimi laini unamtoa nyoka kwenye pango, kwa nini usimtoe mtoto kwenye tumbo? Ukisema na mama mjamzito vizuri, mtoto atatoka vizuri.
Mradi huu wa ujenzi wa jengo la ghorofa mbili la huduma za mama na mtoto ulianza rasmi mwaka wa fedha 2016/17 na umegharimu jumla ya shilingi bilioni 3.6 ambazo shilingi bilioni 1.8 zilitumika kwa shughuli za ujenzi na shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba.
Licha ya kuwa na jengo jipya la kituo cha afya ya mama na mtoto katika maeneo hayo, wananchi wameiomba serikali kuweka vifaa tiba pamoja na madaktari kwenye hospitali hiyo ili kupata huduma bora za kiafya.
Tunaona faraja kweli kwa sababu kwa tunatoka mbali sana, tunafuatia Mnazi Mmoja tuenda ku kliniki. Lakini kwa vile kwa hapa tumenufaika kiasi. Nashukuru.
Waweke vifaa vya kutosha, kwa sababu hata kama ikiwa jengo lipo, Ikiwa pana na nini, lakini vifaa vikikosekana itakuwa sawa sana bure.
Kuzinduliwa kwa kituo hichi cha afya ya mama na mtoto katika hospitali ya KMKM Kibweni kutasaidia kuondoa mlundikano wa wagonjwa katika hospitali ya Mnazi Mmoja na ya Mwembeladu. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Upatikanaji wa usafiri wa kwenda mikoani kutoka Dar es Salaam umeendelea kuwa mgumu, huku abiria wengi wakiendelea kusota muda mrefu kituo kikuu cha mabasi wakisubiri huduma hiyo, hasa kwa wanaoenda Morogoro na Tanga. Kadhia hiyo imesababisha mamlaka ya usafiri majini na nchi kavu SUMATRA kuanza kuangalia utaratibu utakaosaidia kudhibiti hali hiyo, ikiwemo mabasi yanayofanya safari kuelekea mikoani kufanya safari kwa saa 24. Sheila Mkumba na maelezo zaidi.
Hapa ni katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani Ubungo jijini Dar es Salaam, na hivi ndivyo hali ilivyo, ambapo idadi kubwa ya watu wamejitokeza kwa ajili ya kupata usafiri kwenda katika mikoa mbalimbali. Tumezungumza na baadhi ya abiria ambao wanalalamikia uchache wa mabasi, lakini pia utaratibu wa kupata tiketi za kusafiria.
Mabasi yamefungwa vidhibiti mwendo, kwa nini safari za usiku zisiruhusiwe mapema ili kuondoa hii adha? Mimi naamini kabisa kama mabasi kama angekuwa anasafiri masaa 24, hii adha sio kwa hapa Dar es Salaam tu peke yake, hata kwa hiyo mikoa mingine tungekuwa tumeweza kufanikiwa kuiondoa.
Watoto wa wanafunzi wamelala stendi huku, hawana usafiri, hawana nini, wanasubiri, wanasinzia. Imekuwa kidogo inaleta utata kidogo.
Yaani nimekuja tangu jana, yaani usafiri ni wa shida sana.
Tumefika hapa saa 2 mpaka saa hizi hapa ndo tunasubiria hapa usafiri, tunaambiwa unakuja saa 7 hapa ndo.
Utaratibu wa usafiri kwa mwanzoni mwa mwaka umekuwa mbovu sana.
Hali hii imekuwa ni ya kawaida hasa mwishoni mwa mwaka na hata mwanzoni mwa mwaka ambapo idadi ya abiria huwa ni maradufu kutokana na wengine kurejea makwao baada ya likizo. Kutokana na hilo, tukalazimika kufika ofisi za SUMATRA na kukutana na mkurugenzi wa udhibiti wa barabara Johansen Katano, akaeleza kuhusu maeneo yenye tatizo zaidi kwa upatikanaji wa usafiri.
Sababu kubwa ya shida hii ambayo tunaona leo, kwa kuwa shule nyingi zimefunguliwa, mabasi mengi ya Morogoro yamekodishwa na shule tofauti tofauti kupeleka wanafunzi. Kwa katika mazingira kama hayo kunakuwa na uhaba. Abiria ambao wako stendi pale sio kwamba watachelewa kuondoka sana, kwa sababu tunaenda kutoa vibali vya muda wa magari mengine yapeleke watu Morogoro. Tuombe tu wananchi wa uvumilivu, kwa sababu ni swala la siku moja, ni msimu tu, na msimu wa siku chache, ni siku mbili tatu, alafu baadaye kama kawaida. Na Tanga hivyo hivyo, na kwenye kunatokea uhaba huo, lakini tofauti ya Tanga na Morogoro ni umbali tu.
Kisha akabainisha hatua inayoendelea kufanyiwa kazi katika kuhakikisha mabasi yanakuwa yanasafiri kwa saa 24 ili kukabiliana na upungufu unaoshuhudiwa kwa sasa.
Tunatambua umuhimu wa hili jambo, lakini pia bado kuna sababu ambazo zilifanya zisimame, bado zipo, zinafanyiwa kazi. Kwa hiyo lishakaa sawa, basi serikali itatoa tamko kwa maana ya ngazi za juu, alafu tuanze kuanza, ishakuwa tayari.
SUMATRA kwa kipindi hiki inaendelea kutoa vibali kwa mabasi yenye uwezo wa kusafirisha abiria na tayari vibali 6 vimetolewa kwa ajili ya kufanya safari hizo kwa siku ya leo ili kukabiliana na upungufu uliopo. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Baadhi ya wafanyabiashara wadogo maarufu wa machinga mkoani Tabora wameanza kufanya shughuli zao pembezoni mwa barabara ya lami iliyokamilika hivi karibuni katika mtaa wa Salmin katikati ya mji wa Tabora, hali ambayo imelalamikiwa na watumiaji wa barabara hiyo. Pamoja na malalamiko hayo, halmashauri ya manispaa ya Tabora imethibitisha kuwa huo ni mpango waliojiwekea kuwaruhusu wa machinga kufanya biashara mara mbili kwa juma kwa lengo la kuwapatia fursa ya kukusanyika katika gulio ambalo litawawezesha kuongeza kipato, ingawa hatua hiyo inalazimu kufungwa kwa barabara hiyo ya lami kwa siku ya Jumamosi na Jumapili. Juma Kapipi amefuatilia hali hiyo.
Awasalimini. Kundi kubwa la mamachinga wakifanya biashara za aina mbalimbali katikati ya barabara, kila mmoja akitafuta namna ambavyo anaweza kuvutia biashara yake ili mradi tu apate kuuza. Wengi wao wameonekana kufurahia wakidai kwamba halmashauri ya manispaa ya Tabora imewaruhusu kuendesha biashara eneo hilo.
Tunauza sana hapa, tunapata wateja vizuri sana, tupo kwa uhuru, tunajitandaza vizuri.
Katika mkoa wetu wa Tabora ni jambo ambalo haijawahi kufanyika toka Tabora imeumbwa.
Na pengine hali ya kiuchumi kwa leo dalili zake unazionaje?
Dalili zinaonekana ni nzuri kwa sababu wateja ni wengi na
Kwa sababu kwanza inatufanya sisi watu wenye mitaji midogo tufanye shughuli zetu na tupate kipato kwa ajili kwa mahitaji mengine.
Licha ya wamachinga hao kufanya biashara eneo hilo, huenda ikajitokeza mgongano wa kimaslahi na wafanyabiashara wenye maduka na hoteli zilizo pembezoni mwa barabara. Jambo hili lina baraka zote za halmashauri ya manispaa Tabora ambayo itakuwa inafanyika mara mbili kwa juma, kwa maana Jumamosi na Jumapili. Kila machinga ambaye atafika eneo hilo na kufanya biashara, ambaye atakuwa hana kitambulisho atatozwa ushuru wa shilingi 300 na yule mwenye kitambulisho atakuwa tozi chochote.
Wote wa chama na serikali, tena kwenye vikao, sio mtu kwenye vikao vyote vimekuwa, na ndio kwa maana walio wengi wanafurahi badala ya kusikia wachache. Hao wachache watakuwepo.
Wameanza, naona Jumamosi na Jumapili inatosha, kwanza wazoee. Baada ya hapo wataweka waongeze, waone wataongeza kwa muda gani ili watu waone wanafanya mambo yao vizuri zaidi. Sisi tunachotaka kodi tu baba, kodi tujengezewe barabara.
Mtaa wa barabara Salimini hapa manispaa Tabora, ambao kwa sasa wamachinga umeupachika jina la mtaa wa Toronto, umekuwa na mvuto mkubwa wa kibiashara kwa wafanyabiashara wadogo, huku baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wakiwa wamewekeza kwa kuweka maduka na hoteli. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi kuiandikia bili kampuni ya New Forest ili ilipe ushuru wa halmashauri inayodaiwa kuanzia mwezi Julai mwaka jana walipoanza kusambaza nguzo za umeme. Ametoa maagizo hayo leo baada ya kufanya kikao na mkuu wa mkoa wa Iringa Ally Hapi pamoja na wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wenyeviti wa halmashauri wanaotoka katika wilaya zinazozalisha nguzo za umeme. Katika kikao hicho, waziri mkuu amejulishwa kuwa kampuni ya New Forest ambayo ina mkataba na TANESCO wa kusambaza nguzo za umeme imekuwa ikikaidi kulipa ushuru wa 5% ya gharama ya kila nguzo, ambapo ushuru huo sasa umefikia shilingi bilioni 2.9, hali iliyosababisha uongozi wa mkoa kuzuia nguzo hizo zisitoke. Kutokana na hilo, waziri mkuu amesema kampuni zote zinazosambaza nguzo za umeme zinatakiwa zilipe ushuru wa halmashauri wanakotoa nguzo hizo, ambao ni 5% ya gharama ya kila nguzo kama ilivyoelekeza na sheria ya fedha na serikali za mitaa.
Calculation kutoka siku wameanza, wameondoa hizo poles ngapi, halafu wamelipia hizo shilingi 5,000 ngapi, kusanya zile zote, pata ile thamani, toa kwenye thamani hiyo ya kuanzia Juni, halafu wape hiyo deficit au difference ili walipe. Kila halmashauri ikatengeneza hicho kitu, wapelekewe na mkurugenzi wa TANESCO, nenda wasisitize walipe. Waziri wa viwanda, nenda katahadharishe. Hao ndio wanaokuja kutuchafua kwamba serikali mazingira mazuri, sheria, kila kitu kipo.
Ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Tunamaliza hivi. Kuku kwa kawaida ukitaka kumkamata lazima umfukuze. Nazungumzia hawa kuku wanaoitwa kienyeji, lakini hawa ambao wanafugwa kisasa wala hawana tabu.
Basi wametengeneza kuku huyu huyu wa kuchinjwa akaliwe, anaruka hivyo, anakimbilia kifo. Hujanipata.
Nilijua tu kwamba hapa hatutaelewana na Ivona, lakini ndio hivyo, kuku hawa wanaofugwa kisasa unaweza ukawaita wakaja, ukazungumza nao, ukawatupia chakula kule, afu wengine ukaambia nyie msiende kwanza, kaeni huku.
Wapi? Wapi?
Hawa kuku wa kisasa.
Au kuku labda unafuga kwako peke yako.
Na basi tukamilishe taarifa yetu ya habari kwa muktasari.
Tuna uwezo wa kumleta mtu kwa pingu, kwa sababu nataka kumhakikishia sisi sio dhaifu.
Spika Ndugai amtuhumu CAG kulidhalilisha bunge, amtaka ajisalimishe kwenye kamati.
Inakuwa kama na watoto pia wanawachanganya kiakili.
Utaratibu sio mbaya sana kwa sababu.
Temeke limeona wingi wa wanafunzi, shule za msingi zageuzwa kuwa sekondari.
Mtumishi hawezi kuwa mheshimiwa.
CCM yapiga marufuku viongozi wake kuitwa waheshimiwa, sasa ni ndugu na komredi pekee.
Nikukumbushe, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Tafuta chaneli ya UTV ndipo utapata vipindi vyetu. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ.
Na basi kwa leo hatuna la ziada. Tunafurahi sana umekuwa nasi tangu mwanzo wa taarifa hii ya habari hapa AzamNews. Ulikuwa nami Charles na mwenzangu hapa saa 4 kamili.
Ivona.
Usisahau Sultani, kuna mambo makubwa. Ibrahim ameitwa na babake afike Istanbul.
Nani? Ibrahim.
Shahzad Mustafa. Kumbe unafuatilia. Alamsiki bwana we.